Wakenya nao wamehimizwa kuendeleza utamaduni wa kuchangia damu mara kwa mara ili kuokoa maisha. Hii ni kwa mujibu wa meneja wa kituo cha uhamasishaji damu cha Embu, Daniel Wachira, ambaye amesema kuwa eneo la Mlima Kenya linakabiliwa na upungufu wa takriban asilimia 30 ya damu inayohitajika kuhudumia wagonjwa katika eneo hilo. Tazama.
Katika zoezi la mchakato la kuhamisha damu lililofanyika mjini Embu, maafisa wa huduma za afya wameshirikiana kuhamasisha Wakenya kutoa damu kwa hiari na kwa utaratibu wa kudumu. Kwa mujibu wa maneja wa kituo cha Embu, Daniel Wachira, kituo hicho kinachohudumia kaunti 9 za eneo la Mlima Kenya, lakini kwa sasa linakabiliwa na upungufu wa takriban asilimia 30 ya damu inayohitajika.
In the Mount Kenya region, we normally serve about 9 counties, but specifically we are here due to the need for Embu County. In Embu County, we require around 900 to around 1,000 blood units for us to meet the demand. And normally, currently, we are doing around 80 to 90%. So there is always a deficit.
Wachira amesema upungufu huo umelemaza uwezo wa kituo hicho kuhudumia wagonjwa ipasavyo, akiwataka wakazi wa eneo hilo kuchukulia swala la kuchangia damu kwa jukumu la mara kwa mara na sio tukio la dharura pekee.
You can come after every 4 months or rather 3 months. And this issue of people just running because they have a patient is not self-sufficient. We are going to be self-sufficient in the blood inventory if we happen to have, or rather to change the attitude and to have voluntary donors.
Aidha, ameongezea kuwa wanaume wanaweza kuchangia damu hadi mara 4 kwa mwaka, huku wanawake wakiruhusiwa kuchangia kila baada ya miezi 4, yaani mara 3 kwa mwaka.
So a man or a male can donate 4 times per year. But for ladies or for female, they can donate three, I mean after three, after 4 months. So they can donate only 3 months. I mean 3 times per year. We normally have even, we can have even autologous donors. For these autologous donors, these are the people who normally come because of elective surgeries and they donate blood for themselves.
Kwa upande wake, kiongozi wa klabu ya Lions ya Embu, Daktari Patrick Gatundu, amesema kampeni hiyo inalenga kupunguza upungufu wa damu katika kituo cha kanda hiyo.
They're saying they have a deficit of about 30% of the blood that they need. And for us, it's about mobilizing the community so that we can be able to deal with that deficit and see whether we can be able to bridge it in a way that they will be able to serve the community in a better way.
Kadri hospitali zinavyoendelea kushuhudia ongezeko la mahitaji ya damu, maafisa wa afya wanasema kuwa kuchangia damu mara kwa mara hakusaidii tu kuokoa maisha, bali pia kuboresha afya ya wanaochangia wenyewe. Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.